Aende zake, maana yeye ni uzima, uzima wako.
Aliyekuwa mwandishi mashuhuri raia wa Marekani ndugu Sidney Sheldon katika enzi za uhai wake aliwahi kusema namnukuu, "Maktaba huhifadhi nishati inayochochea mawazo, hufungua madirisha ya ulimwengu na hututia moyo kuchunguza, kufikia na kuchangia kuboresha ubora wa maisha yetu. Maktaba hubadilisha maisha kuwa bora." Mwisho wa kunukuu. Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi ya serikali ambayo huchochea watu wake kuwa na mawazo chanya yenye kujenga kupitia maarifa yatokanayo na usomaji, imekuwa ikifanya hivyo kwa kutumia maktaba zake zenye viwango. Ni katika muktadha huo PHQ Habari imepata fursa ya kufanya mahojiano na msimamizi wa maktaba iliyo katika ofisi za makao makuu ya jeshi eneo la Msalato jijini Dodoma.
Naitwa mkaguzi msaidizi Salimini Saidi Mtendaji, niko makao makuu ya Jeshi la Magereza, kitengo cha mawasiliano na mahusiano ya umma, sehemu ya maktaba. Mimi ni mkutubi wa Jeshi la Magereza.
Okay. Mtu mwingine anaweza akajiuliza mkutubi ni nani?
Mkutubi ni mtoa huduma kwenye sehemu ya maktaba, kwa maana anatunza kumbukumbu, anahifadhi na vile vile anatoa huduma ya kuwapatia wasomaji mahitaji yao kwenye eneo hilo.
Okay. Kwa maana ya kwamba maktaba zinahifadhiwa nyaraka mbalimbali.
Ndiyo.
Sasa katika wewe umesema ni mkutubi kwa maana unafanya kazi katika maktaba ya jeshi. Sasa mtu mwingine anaweza akataka ajiulize ni vitu gani ambavyo unavihifadhi katika maktaba ambayo unaisimamia?
Hii kwanza nitoe ufafanuzi wa maktaba tulionayo. Hii ni maktaba ya rejea. Kuna aina nyingi za maktaba. Kuna maktaba maalumu, kuna maktaba za watoto, kuna maktaba zile za public. Kwa hiyo hii ni maktaba ya rejea. Kwa hiyo vitu vilivyomo humu vinaendana na idara husika. Kwa hiyo kama mtu atahitaji kupata huduma ya maktaba kwenye Jeshi la Magereza, kuna taratibu za kufuata ili apate huduma hiyo endapo anatoka nje ya idara ya Jeshi la Magereza ama taasisi ya magereza.
Kwa maana ya kwamba ndani ya maktaba yako kuna vitu vya aina gani? Ni vitabu au ni vitu gani? Mtu anaweza akaanza kujiuliza ni rejea zipi ambazo zimo ndani ya maktaba?
Ni sawa. Rejea tulizonazo hapa ndani ya maktaba kwenye makao makuu ya magereza, tuna PSO ya Jeshi la Magereza, tuna machapisho mbalimbali ya Jeshi la Magereza yanayohusu mambo ya parole, SACCOS ya Jeshi la Magereza, yanayohusu historia ya Jeshi la Magereza, journals na kumbukumbu nyingine za Jeshi la Magereza.
Ndio. Lakini pia naona kama kuna na magazeti yapo.
Ndiyo.
Okay. Ni magazeti ya aina gani ambayo labda yapo mbali na vitabu ambavyo umevielezea hapa?
Magazeti tulionayo ni magazeti yanayotoka kwa kila siku. Tuna magazeti kwa maana ya magazeti ya serikali na magazeti ya kampuni zingine za binafsi. Kwa hiyo kwa siku moja tunakuwa na magazeti ya aina sita tofauti tofauti ili kupata habari tofauti tofauti sehemu mbalimbali ambazo zitahusu Jeshi la Magereza kwa ujumla.
Okay. Ukiwa kama mkutubi wa jeshi umesema kwamba unasimamia hii maktaba ambayo kimsingi na rejea mbalimbali kwa maana ya vitabu. Viko vitabu vya aina mbalimbali.
Ndio.
Je, ni vitabu vya rejea za kijeshi tu peke yake au hata rejea nyingine nje ya mfumo wa kijeshi kwa maana ya idara nyingine?
Hapa tuna rejea za nyingi, zilizo nyingi ni za kijeshi kwa maana ya Jeshi la Magereza, lakini vile vile tuna rejea za sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano tuna rejea za kuhusu mambo ya HIV na ukimwi, na zenyewe tunazo hapa. Kuhusu mambo ya kilimo, kwa sababu kama unavyofahamu Jeshi la Magereza Ni wadau wa kilimo. Kwa hiyo tunarejea vile vile za mambo ya kilimo kutoka Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tunarejea za aina tofauti tofauti, ukiacha za kwetu kwa ajili ya urekebu.
Okay. Ni maktaba ya jeshi na inaamini ya kwamba kulingana na nature ya hapa ni dhahiri watumishi wa jeshi ndo watakuwa wasomaji wakubwa wa maktaba hii.
Ndio.
Lakini pia nataka nielewe, je, inawezekana mtu mwingine ambaye si mtumishi wa jeshi la magereza akaja kwenye maktaba hii na kujisomea?
Ni kweli mtu ambaye sio mtumishi wa jeshi la magereza anaweza akaja kwenye maktaba hii akajisomea, lakini kuna taratibu zake za kufuata. Atafika ofisi ya utawala pale, ataelezea kusudio lake, basi na ataeleza anataka kitu gani, na pale ndo atapata hiyo ruhusa ya kuja hapa maktaba na akafanya hiyo hayo marejeo anayoyahitaji. Nitolee mfano tu, miaka fulani nimesahau kidogo, lakini kuna miaka fulani mheshimiwa alikuwa wakati huo nakumbuka alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Jordan Rugimbana. Alikuja maktaba ya jeshi la magereza makao makuu, wakati ule tuko Dar es Salaam. Alikuja kutaka kufanya rejea, tukamwelekeza taratibu, basi na ofisi ikamruhusu na akaja akafanya rejea, na kweli alitushukuru sana. Alitushukuru sana kwa jinsi rejea alizozipata. Kwa hiyo hapa kuna vitu vingi vya rejea vya kimagereza.
Kwa hiyo mtu kama unajua, wanafunzi mara nyingi wanapenda kutumia maktaba kujisomea, hata wa taasisi za nje.
Ndio.
Kwa mfano labda wanataka kufanya tafiti mbalimbali, labda ametoka vyuo vikuu.
Mbalimbali.
Kwa hiyo akitaka kupata marejeo, upo utaratibu maalum ambao wanaweza kautumia na kuweza kufika hapa kujisomea.
Sawa. Sawa.
Okay. Kitu kingine nataka nielewe kwa upande wa watumishi wa jeshi la magereza ambao huwa wanakuja hapa kujisomea. Kama unavyojua watumishi wa hapa makao makuu wanayo majukumu mengi.
Ndio. Ni kweli.
Sasa ni muda upi au ni utaratibu upi ambao wanautumia ili kuhakikisha wanapata nafasi hiyo ya kuja kujisomea kwa ajili ya kujiongezea maarifa?
Muda kwa kweli, muda unategemeana na mtumishi mwenyewe kwenye eneo lake la kazi. Pamekaa kwa namna gani. Lakini kwa walio wengi mara nyingi wanafika library kwa ajili tu ya kutafuta hiyo rejea kwa ajili ya kwenda kuifanyia kazi. Lakini na kuna wengine wachache wachache wanakuja kwa ajili ya kupata huduma za labda magazeti ya kila siku, leo kuna gazeti gani linasema nini, hiyo namna hiyo.
Labda nataka nijue jambo moja.
Ndio.
Kwa miaka ya karibuni tafiti zinaonyesha kwamba mwamko wa watu kupenda kusoma vitabu umepungua sana, hasa katika kizazi hiki.
Ndio. Ni kweli.
Yamkini zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea hivyo. Nataka nielewe kwa upande wa watumishi wa jeshi la magereza hapa makao makuu, mwamko wa kusoma vitabu ukoje?
Kiujumla wake mwamko hauko tofauti sana kama inavyoonyesha kwenye sehemu zingine. Mwamko kwa kweli uko chini, sio chini sana, sio juu sana. Hii ni kutokana na maendeleo ya kisayansi ya teknolojia. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipenda sana kupata hizo information au taarifa mbalimbali kupitia kwenye hiyo teknolojia. Lakini hata hivyo teknolojia inatokea kwenye maktaba. Teknolojia iko mle, inachukuliwa kwenye maktaba ndio inawekwa mle. Kwa hiyo saa ingine kule kwenye teknolojia kuna vitu, kuna mapungufu fulani. Kwa hiyo ili upate habari ambayo imekamilika vizuri zaidi ni vizuri. Naomba niwasihi wasomaji wapende kuzitumia maktaba. Hapa tunapata usahihi wa hiyo habari. Yeah.
Umesema zipo rejea mbalimbali hasa ambazo ziko kwa upande wa jeshi.
Ndiyo.
Sasa nataka nielewe jambo moja, ukiwa mkutubiwa wa jeshi, kwa mfano nimeandika kitabu changu, je, naruhusiwa kukileta katika maktaba hii ili kiweze kusomwa na wadau mbalimbali?
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Utaratibu unaruhusu na utaratibu huu uko kama ule wa mwanzo wa kuja kupata taarifa kwenye maktaba ya jeshi. Unafika ofisi ya utawala, jamani, mimi ni mwandishi, nimeandika kitabu, lakini kitabu changu kina maudhui yanayoendana na mambo ya urekebu kwenye jeshi la magereza. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitabu hiki kiwafikie na nyie kama wadau wangu ili kitumike hapa kwenye taasisi yenu. Kwa hiyo inaruhusiwa. Kule utapata utaratibu, unatakiwa ufanye nini, basi na hiko kitabu utakileta kwenye ofisi husika, mkutubi ataitwa, atakabidhiwa kile kitabu, kitahifadhiwa kwenye maktaba ya jeshi.
Ndugu Mkutubi,
Ndio.
kama nimekupata vizuri, umezungumzia swala zima la matumizi ya teknolojia kwamba yamkini hiyo inaweza ikapelekea kwa namna moja au nyingine kupunguza wasomaji kwa kutumia hizi nyaraka ngumu, hard copy.
Ni kweli. Ngumu.
Kwa hiyo watu wakapenda kutumia teknolojia ya sasa hivi, kwa mfano kwenye matumizi ya mitandao.
Hard copy, sawa. Sawa kabisa.
Sasa nataka nielewe katika maktaba hii mmejipangaje ili kuhakikisha matumizi ya teknolojia yanatumika ili ikibidi nyaraka nyingi kwa siku za usoni ziwe katika mfumo labda wa tarakilishi ambazo ziko kwenye intaneti na vitabu vingi vingi viwe katika mfumo wa soft copy ili kuweza kuwapata wasomaji wengi.
Ndio. Ni kweli unachokisema ni sahihi kabisa, kwa sababu dunia ya leo huwezi kuikwepa teknolojia, haikwepeki. Kwa hiyo jeshi la magereza kupitia kwa Kamishna Jenerali Afande Katungu, sehemu tumeona idara mbalimbali zimeanza kuingia kutengenezewa mifumo hiyo ya kiteknolojia. Kwa hiyo ni imani yangu tunakoelekea hata maktaba hii itakuwa ya kisasa zaidi. Watakuja wasomaji hapo, watapata habari, watapata internet, watapata everything kuhusu teknolojia. Kwa hiyo huko ndio tunakoelekea, tunaamini tutafika. Ndio.
Ukiwa mkutubi wa jeshi, nataka nielewe mafanikio ambayo yaliyopo katika maktaba hii.
Mafanikio yaliyopo kwenye maktaba hii, huko miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tuna changamoto ya fungu kwa ajili ya ununuzi wa journals na vitabu, lakini tunamshukuru Kamishna Jenerali Jeremia Yoram Katungu, kwa mwaka wa fedha uliopita tulipata fungu kwa ajili ya ununuzi wa vitabu, na sasa hivi tunaendelea kumalizia vitabu, kununua vitabu vilivyobakia vichache, na hata mwaka huu wa fedha mpya tunaoanza tumepata fungu vile vile kwa ajili ya ununuzi wa vitabu. Kwa hiyo tunashukuru kwa changamoto hii, at least sasa hivi tuko vizuri, tunaendelea kadri miaka wa fedha inavyozidi kupanda, basi na fungu na lenyewe linakuwa kubwa ili kwa ajili ya ununuzi wa vitabu.
Umezungumzia kuhusu hiyo mafanikio, lakini penye mafanikio na changamoto huwa hazikosi.
Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika utendaji wako?
Hapa changamoto ni changamoto iliyopo, changamoto kubwa ni moja, kwa sababu hapa ni makao makuu ya jeshi la magereza. Kwa hiyo kama makao makuu ya jeshi la magereza ina mambo mengi sana ya kufanya kuhusu jeshi la magereza. Kwa hiyo hata hawa watendaji kwenye idara mbalimbali, vitengo mbalimbali vya jeshi la magereza, sehemu mbalimbali, wanakuwa wako busy na michakato ya mambo ya kazi, mambo ya urekebu. Kwa hiyo hii na yenyewe inapelekea kuwa na wasomaji wachache. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba inapelekea kwamba msomaji anakuja kwa ajili ya rejea, sio amekuja amerelax kwamba bwana nataka leo nitafute information fulani fulani, labda PSO ya kwanza ya jeshi la magereza ilitoka mwaka gani. Wanakosa vitu kama kutokana na muda, jinsi matukio ya kazi yalivyo.
Nini wito wako kwa ujumla kuhusiana na watumishi wa jeshi la magereza, kwa maana ya maafisa askari na watumishi wasio askari, lakini pia hata watumishi wengine nje ya taasisi ya jeshi kuhusiana na maktaba hii ya jeshi?
Ndio. Kwanza, neno la kwanza ni kwamba Watanzania kwa ujumla tuna utamaduni wetu, tunasoma kwa matukio, kwa matukio. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza, wasisome kwa matukio. Wewe watu wa kupenda kutumia maktaba muda wowote. Alafu baadaye sasa tukio litakuja wakati tayari wewe uko kwenye maktaba. Kwa hiyo ni rai yangu kwa watumishi wa jeshi la magereza, wasio wa jeshi la magereza, wapende kuzitumia maktaba, kwani hata hivyo wanavyoviona kwenye teknolojia, kwenye internet, kwenye nini, vinatoka kwenye chief source. Chief source ni maktaba. Maktaba ndio inatokea habari yoyote inachukuliwa pale ndio inawekwa huko.
Kwa hiyo sangine unaweza kukuta kule kwenye teknolojia kuna vitu vingine vinapungua, lakini ukija sehemu kama unasema ah, kumbe kitu hiki kiko hivi, hapa nimepata usahihi wake bwana. Kwa hiyo hapo ndo unapata ile habari iliyoiva yenyewe. Wa vijana sio wanasema hapa unapata habari OG. Kwenye maktaba ndo unapata kitu sahihi.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ni wasii watumiaji, wasomaji wapende kutumia maktaba. Maktaba ina vitu vingi, unapata vitu vingi kwa usahihi. Na wengi wanaokuja hapa mtangazaji huwa wakitoka hapa anasema ah, kumbe maktaba bana kuna hiki nilikuwa sikijui, hiki nilikuwa sikijui, anashangaa. Lakini huku kwenye nani huwezi kupata vitu vingine. Kwa hiyo na wasii watumie maktaba.
Na mwisho, Nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza, Kamishna Jenerali wa jeshi la magereza Jeremia Yoram Katungu?
Ndio. Ombi langu kwa Kamishna Jenerali la kwanza, kama nilivyosema kwamba sasa hivi huwezi kukwepa teknolojia, ipo. Kwa hiyo ombi langu kwanza, najua tunaenda hatua kwa hatua, kutoka kitengo fulani, kitengo fulani, kitengo fulani. Kwa hiyo na mimi ikifikia hatua basi na mimi nadhani kamishna ataniweka kwenye huo mtiririko ili maktaba hii iwe ya kisasa zaidi, isiwe tu na hizi nini vitabu kwa maana journals nini, basi tu hata na hiyo software ina ambayo tunaweza mtu akaingia huko akapata kitabu fulani, akasoma kitabu fulani, akasoma collection ya South Africa, akasoma collection ya Canada, ya Britain huko, unaona, ili katika kujiweka sawa na utendaji wetu wa kazi wa urekebu.
Asante sana.
Asante ndugu mwandishi.
Japo nimeshatambua lililo jema na baya, ninapaswa kulishika neno hili la Mungu. Mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima, uzima wako. Mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima, uzima wako.